Yao kubwa chini ya jua hili.
Aisee.
Damu ndio
Kiu yao kubwa wazungu ni damu. Kila anakwenda mzungu damu lazima imwagike.
na anachonganisha kinoma.
Ndio maana katika Bible unasoma wanasema the four horse, farasi wane.
Oya.
Lakini kuna pale horse, farasi mweupe.
Wewe uko wapi wewe kanisa na Oilcom ni pua na mdomo?
Everywhere I go, I go with death. Kila sehemu anakwenda anaenda na kifo.
Mbona sikuoni?
The pale horse, kila anakwenda anaenda na kifo.
Njoo hapa kwenye huu mti hapa huu.
Who is the pale man in the world?
Umeona mbele ya hili lori hili kulia kwako.
Nani ni pale man? Ni mzungu. Ndio mtu ambaye yeye anakwenda damu inamwagika.
Sasa kuna maswali mengi naulizwa na wadau, una elimu gani mwanangu? Maana hii
Sasa hilo swali hilo.
Hii elimu,
kitu napasua sana.
mimi elimu yangu ni elimu ya worldwide.
Worldwide education.
Na kwa sababu ninaendelea kusoma, mimi elimu yangu siwezi mwalimu wowote aliye kunifundisha.
Ni elimu itaisha siku ukifa.
Na elimu hii itaisha siku nikiondoka mwenyewe chini ya jua.
Otherwise tunasema it's a continuous education.
Hii ni endless education.
Endless education.
Yes. Hii
Unaposema worldwide unamaanisha nini? Hebu
dunia nzima. Mimi nasoma ulimwengu mzima na naendelea kusoma. Yaani hapa bado sijatosheka. Hapa kilichoko tatizo kubwa ni uhaba wa pesa ya kununua vitabu. Umeelewa? Kwa hiyo pesa kununua vitabu sina. Hela yangu mimi nikipata 5,000 6,000 na kwenda kula ugali na watoto zangu.
Jamani, mzee anataka vitabu jamani, fanyeni mambo jamaa apate material.
Mimi nataka vitabu vya John Jochanani, Dr.
Maana bongo kusoma hatuwezi.
Harry Clark. Mimi nataka vitabu vya Cheikh Anta Diop. Ndio vitabu ninavyovitaka, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop unavyotaka. Jamani wadau ndio kama hivyo mwamba.
Kitabu cha mtu mmoja yule Nigeria alioandika, kuna kitabu chake kimoja. Kile kitabu nikisoma kidogo kupitia Google. Nigeria mmoja anaitwa nani? Chinua Achebe. Anasema The Falling Apart.
Umeiva kijana wangu.
Okay.
Falling Apart. Falling
Things fall apart.
Things fall apart.
The Things Fall Apart. Nikisoma kile kitabu.
Dadadeko, unaona kazi hiyo? Hii kidogo bongo mtaelewa hiyo things fall apart.
Hiyo anaijua kidogo. Si shule?
Wengi mmeisoma hiyo. Hiyo wengi mmeisoma hiyo.
Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa From Babylon to Timbuktu.
From Babylon to Timbuktu. Tayari sana.
Babylon, tunapozungumzia Babylon, tunazungumzia leo tunaizungumzia Baghdadi.
Yeah man.
Tuseme mfano Baghdadi.
Baghdad. Baghdad.
Yes. Alafu tunapozungumzia
Hebu
Mesopotamia, tunaizungumzia nchi ambayo ndio imebeba mji wa Baghdadi, kama Tanzania mji wake wa Dar es Salaam.
Mesopotamia. Ndio.
Hapo ndio mji wa kwanza kuanzishwa ustaarabu wanasema wa ulimwengu.
endelea.
Hapa alikutawala mtu mmoja anaitwa Nimrod.
Ustaarabu wa ulimwengu. Nimrod.
Kwenye Bible wanamuita the mighty hunter before God,
The mighty hunter before God.
mwindaji mkuu badala ya Mungu. Yaani akitoka Mungu katika ukuu wake anafuatia Nimrod. Waarabu wanamuita Namrudha ibn Kanaani.